Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi kingine tena cha Gospel Alarm. Ninayekuletea kipindi hiki ni si mwingine, ni mimi yule yule mtumishi Jovin kutoka hapa Gospel Alarm. Mahali ulipoketi hapo, funga macho yako kwa dakika chache tupate kuomba kama ilivyo kawaida yetu. Baba, asante kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo kwa sababu ya mpenzi mtazamaji ambaye ameketi mahali hapo na kusikiliza kipindi hiki, kwa sababu unaenda kumfungua, unaenda kuponya maisha yake, unaenda kumuonyesha njia nyingine ya kupita, unaenda kumfungua mahali pale ambapo kuna shida katika maisha yake. Asante pia kwa neno lako Bwana, kwa sababu unaenda kuzungumza na mioyo yetu na kuweza kutufanikisha, kutuonyesha njia iliyo njema. Tunakushukuru Baba pia katika kipindi hiki cha Gospel Alarm. Sifa na heshima na utukufu tunakurudishia wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Somo letu lingine tena leo tunakwenda kwa somo jipya kabisa ambalo linakwenda kwa jina la ukombozi wa shauku. Ukombozi wa shauku au shauku, unaweza ukasema labda kwa lugha nyingine ni passion, ambapo watu wengine wamezoea kuiita hivyo passion au shauku kwa lugha ya Kiswahili. Tunaenda kufanya ukombozi wa shauku. Ukombozi wa shauku. Shauku ni, naweza nikasema kwamba shauku ni ile hamu ya kukusababisha ukafanya vitu. Shauku ni ile hamu ya kuweza kukusababisha ukafanya vitu. Ni ile hamu. Shauku ni kitu ambacho Mungu alipomuumba mwanadamu aliweka ndani yake kifaa ambacho kinaitwa shauku. Kifaa hicho kinakusababisha ukawa na ile hamu ya kuweza kufikia ndoto zako. Pasipo kile kifaa ndani kinachoitwa shauku, mwanadamu asingeweza kufanikiwa au asingeweza kufikia ndoto zake bila kile kifaa kuwekwa ndani. Sasa Mungu alipokuumba wewe, hata wewe unanitazama mahali hapo, kuna kifaa fulani alichokiweka ndani yako ambacho kinaitwa shauku. Kile kifaa ndicho kinakusababisha ukawa na hamu aidha ya kufanya mambo mazuri au aidha hamu ya kufanya mambo mabaya. Sasa shauku ile nimeileta kwa lugha nyepesi sana ambayo naweza nikasema ni hamu. Ile shauku ndani, kile kifaa ambacho kinaitwa shauku ndicho kinakusababisha ukawa na nia ya kufanya vitu vyema au nia ya kufanya vitu vibaya. Ni ile shauku au kile kifaa ambacho Mungu aliweza kukuwekea ndani. Sasa watu wengi ile shauku imekufa, na ndio maana wanashindwa kufikia ndoto zao, wanashindwa kufikia malengo yao. Hebu kwanza twende kufungua katika kile kitabu, tukafungue katika kile kitabu cha Rutu. Rutu sura ile ya kwanza. Tutasoma mstari wa 18 kwa sababu ile ni historia ndefu sana. Nitajaribu kuifupisha ili tuweze kuelewana kule ambako tunaelekea. Fungua mahali hapo ulipoketi unaponitazama, fungua kile kitabu cha Rutu sura ile ya kwanza mstari ule wa 18. Rutu sura ya kwanza mstari wa 18. Biblia inasema hivi: basi alipomuona kuwa amekaza nia yake kufuatana naye, aliacha kusema naye. Nitarudia. Basi alipomuona kuwa amekaza nia yake kufuatana naye, aliacha kusema naye. Hii ni historia ndefu, lakini ningependa kuifupisha ili tuweze kuelewana mahali ambapo tunaelekea. Huyu alikuwa ni binti ambaye anaitwa Rutu. Rutu alikuwa na ndugu yake ambaye alikuwa anaitwa, kwanza kabisa kabla ya hapo naweza nikasema kwamba walikuwa ni mabinti ambao walikuwa na waume zao, lakini baada ya waume zao kufariki wakaambatana na mama mkwe. Lakini mama mkwe alipoona kwamba hao mabinti sasa waume zao wamefariki, inawezekanaje sasa wakaanza kuambatana na mimi? Inawezekanaje tena tukaanza kwenda wakati Mabinti hao waume zao wamefariki. Sasa ndipo mama mkwe hapa akaanza kumwambia Rutu kwamba sasa mume wako amefariki, hebu safari yetu kati yangu mimi na wewe iishie hapa. Wewe rudi mahali ulikotoka, mimi naenda kuendelea na safari yangu. Lakini Rutu passion yake au huyu Rutu shauku yake ilikuwa ni kuambatana na huyu Naomi au huyu mama mkwe wake. Lakini sasa katika mazungumzo fulani hapo katikati ndipo tunasoma hapa, basi alipomuona kuwa amekaza nia yake, yani mama mkwe au Naomi alipoona kwamba Rutu amekaza nia ya kwake ya kuweza kuambatana naye, ikalazimika sasa huyu Naomi au mama mkwe amwache tu aendelee kufuatana naye. Sasa shauku ya Rutu ilikuwa ni kufuatana na Naomi au huyu mama mkwe wake, ndio ilikuwa shauku ya Rutu. Sasa Rutu aliweza kufanikiwa katika ndoto yake ya kuweza kuambatana na mama mkwe wake kwa sababu ya shauku ile ambayo ilikuwa ndani. Shauku iliweza kumsababisha akafanikiwa ndoto yake ya kufuatana na mama mkwe wake. Sasa siku ya leo watu wengi wameshindwa kufikia malengo. Watu wengi wameshindwa kufikia mafanikio yao mbalimbali kwa sababu ile shauku ndani imekufa. Ile shauku ndani imeangamia kabisa. Mwanzoni nimekuambia kwamba wakati Mungu anamuumba mwanadamu amemwekea ndani kifaa ambacho kinaitwa shauku, ambacho hicho kifaa kinakusababisha ukaweza kufikia malengo au ndoto. Kumbuka kwamba Mungu alimwekea mwanadamu ndoto, lakini kabla ya kumwekea ndoto au malengo fulani, akaanza kumwekea kile kifaa ndani, shauku, ili hicho kifaa kiweze kumsababisha mwanadamu aweze kufikia zile ndoto au aweze kufikia yale malengo. Sasa akaamua kuweka ndani shauku, hicho kifaa ambacho kinaitwa shauku. Watu wengi wameshindwa kufikia malengo kwa sababu shauku ndani imekufa, shauku ndani imekamatwa, shauku ndani yao imeangamia kabisa. Shauku ndani ikifa, hautaweza kufikia malengo, hata kama ulikuwa una plani za kujenga ghorofa ukaishi. Shauku ndani ikifa, hutaweza kufanya chochote kile. Hata kama ulikuwa na mpango mzuri wa kuanzisha mradi mzuri au wa kuanzisha kampuni nzuri yenye thamani nzuri, yenye bidhaa nzuri, hata kama ulikuwa na bilioni za kutosha mfukoni, kama shauku ya kuanzisha ule mradi hauna, nataka nikwambie mpenzi mtazamaji, utabaki na bilioni zako mfukoni unazitazama, hautaweza kamwe kuanzisha huo mradi. Sio kwamba tatizo ni pesa, pesa utakuwa nayo mfukoni. Tatizo ni shauku ndani imekufa, shauku ndani imeangamia. Na ndio maana watu wengi siku za leo amebaki na vitendea kazi ambavyo vilikuwa vinatakiwa vimfanikishe kwenye ndoto fulani, ambavyo vilikuwa vinatakiwa vimfanikishe kuendea mradi fulani. Aliandaa vitendea kazi, kama ni mradi akaandaa mtaji mzuri, akakopa, akachangiwa pesa ya kutosha, akapata mkopo mzuri, lakini ile shauku ya kuweza kufikia, ya kuweza kuanzisha ule mradi, shauku ile imekufa, akawa amebaki na vitendea kazi tu. Watu wengi wamebaki na vitendea kazi wanavitazama. Watu wengi wamebaki na shera, amebaki na shera, binti mzuri, amebaki na shera anaitazama, shauku ya kufunga ndoa imekufa. Amebaki na suti anaitazama kijana wa kiume, shauku ile ya kufunga ndoa imekufa. Shauku ikifa ndani, hautaweza kufikia malengo yako. Shauku ikifa ndani yako, hautaweza kufikia hata malengo ya aina yoyote yale ambayo Mungu amekuwekea mbele. Na ndio maana nikakwambia kwamba wakati Mungu anakuwekea ndoto zako mbele, kabla ya kukuwekea ndoto alianza kukuumbia kile kifaa ndani. Maana yake ni kwamba ili uweze kufikia zile ndoto, kile kifaa ndani kinatakiwa kiwe active. Kikishakuwa active, ndipo wewe utaweza kufikia ndoto fulani, hata kama ni ndoto ngumu namna gani. Shauku ndani ikiwa active, hata kama ile ndoto itakuwa ni ngumu, utaweza kuifikia. Sasa siku za leo adui amecheza na shauku za watu. Adui anaweza asicheze na biashara yako hiyo ambayo anakuona nayo, anagusa tu ndani kile kifaa ambacho kinaitwa shauku. Akishagusa kile kifaa ambacho kinaitwa shauku, Ule mradi ambao ulikuwa umeanza utakufa. Issue sio pesa. Pesa utakuwa nayo account unaitazama. Issue amecheza na shauku yako ya ndani, amecheza na kile kifaa ambacho Mungu amekuwekea ndani. Na ndio maana nikasema kwamba siku za leo watu wamebaki na vitendea kazi tu wanavitazama. Shauku ndani imekufa ya kuweza kusonga mbele. Hebu tazama Musa anawatuma wana wa Israeli 12 wakaipeleleze nchi ya ahadi. Lakini wanapoenda pale wanakuta vitu fulani fulani. Taarifa wanapozileta, wanaporudisha tena taarifa, wanaleta taarifa ambazo ni mbovu. Shauku inakufa kwa namna gani? Shauku inaweza ikaangamia ndani yako kwa njia ya taarifa mbaya. Ni nini unasikiliza nje? Ni nini unaruhusu kipite ndani ya masikio yako? Sawa, kusikia ni kusikia, lakini ile kuweka attention ya kile kitu ambacho unasikia, kile kitu kinapoingia ndani, yani ukishaweka attention ukaruhusu kikaingia ndani, kinaenda kinagusa moja kwa moja ile kifaa inachoitwa shauku. Ikishagusa kile kifaa kinachoitwa shauku, kile kifaa kinaharibika moja kwa moja, na ndipo unaona mtu mtazamo unatoka nje sasa kwamba fulani alishindwa, mimi pia siwezi kufanikiwa. Fulani alikuwa na mtaji kama huu ambao mimi ninao akashindwa, mimi pia siwezi kufanikiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kile ambacho aliweka attention kukisikiliza nje kiliweza kuingia ndani na kukorokochoa ile shauku ndani, ambapo sasa matokeo ya nje yanakuja ni mtazamo asi. Shauku inaweza ikaharibiwa kwenye maisha yako kwa njia ya kusikiliza. Lazima uchuje ni nini unaruhusu kiingie ndani ya masikio yako, ni nini unaruhusu kiwe, unaruhusu attention yako kuwa kwenye kile kitu ambacho unasikia. Vitu vingi unavyosikia vinaweza vikaharibu shauku yako ya kufunga ndoa. Na ndio maana watu wengine, anaweza kawa ni binti ameandaa sherehe yake nzuri miaka miwili mitatu, ndoa ni kesho kutwa, akaja shoga yake akamwambia, wanaume wa siku hizi wanapiga sana wanawake, wanaume wa siku hizi au hilo kabila unaloenda kuolewa nalo ni kabila ambalo ni wabaini, wachawi sana. Shauku inakufa. Yale maneno yanapoingia ndani anavuruga kabisa ile shauku ya yule binti, anabaki na kusema kwamba sitaki tena ndoa. Na ndio maana unakuta ndoa nyingine ameandaa mkakati mzuri, ameandaa ndoa miaka miwili mitatu, ndoa ni wiki ijayo, kesho anakataa kufunga ndoa. Kwa nini asikatae miaka yote hiyo? Kwa sababu gani? Kwa sababu ameruhusu maneno yakaingia ndani ya nafsi yake na kukorokochoa kile kifaa ambacho kinaitwa shauku. Moja kwa moja akabaki na suti anaitazama, akabaki na shera anaitazama, hawezi kwenda kwenye ndoa. Wakati watu wameshachanga, watu wameshatoa hela za kutosha, wameshajiandaa na suti zao nzuri, lakini ndoa inaahirishwa. Watu wameshindwa kufanikiwa kwenye maisha ya uchumi. Amebaki na mradi, amebaki na pesa, mtaji mfukoni, bilioni zile 5 alizokuwa anazitaka, walimuongezea nyingine 5 zikawa 10. Amebaki na bilioni za kutosha mfukoni, lakini anashindwa kuendea mradi wa shilingi 500,000, anashindwa kufanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu shauku ndani imekufa. Nataka nikwambie siku ya leo ni somo hili ambalo tunaenda, ni kitu ambacho tunaenda kushughulikia. Na ndio maana somo linasema kushughulikia shauku. Wewe hapo utaanza kuona kabisa vivyo vitu ambavyo ulikuwa unataka kuviendea vikaharibika. Utaanza kuona kabisa baada ya maombi haya kuna vitu uliahirisha, kuna vitu huenda uliahirisha miaka 10. Sasa baada ya maombi haya tumesema somo ni kufungua, kushughulikia shauku. Baada ya maombi haya, hiyo shauku, hilo jambo ulilokuwa umeahirisha miaka 10 iliyopita, utaanza kuona linafufuka tena kwenye maisha yako. Utaanza kuona unakuwa na hamu tena ya kuweza kufanya tena hilo jambo. Utaanza kuona unaanza kuamka sasa na kwenda kuzunguka huku na kule. Utashangaa kwamba mbona nilikuwa kama nimesinzia, mbona niliwahi kupanga kitu fulani, mbona nilikuwa kama nimesinzia, nilikuwa wapi? Utaanza kuona sasa unaanza kuwa na hamu tena ya kukimbizana huku na huku, ya kukimbizana huku na huku. Haujachelewa bado, haujachelewa. Ni ile shauku inafufuka kuanzia siku ya leo. Mahali hapo ulipoketi, funga macho yako ili tupate kufungua. Sio mimi ninayefungua, ni nguvu za Mungu zinakufikia mahali hapo ulipo. Usiamini, usiweke imani yangu kwangu peke yangu. Mimi ni kama bomba tu la Mungu anayepitisha nguvu zake kufikia hapo. Amini Mungu ndiye anayefungua. Mahali hapo ulipoketi, unaposikiliza sauti hii, Hebu funga macho yako. Wewe ndio unajua jambo gani ambalo lilikwama kwenye maisha yako. Funga macho yako tupate kufungua shauku hiyo ambayo ulikuwa nayo kwa muda mrefu. Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nguvu ambayo inatoka ndani ya jina lako ikapite moja kwa moja kwenye skrini, ikaweze kumfikia mpenzi mtazamaji anayetazama video hii, ikaguse moja kwa moja ile shauku ndani yake ambayo ilikuwa imekufa miaka 10, miaka 20 iliyopita. Hiyo shauku kuanzia sasa ikafufuke tena. Hiyo shauku kuanzia sasa ikawe active tena. Hicho kitu ambacho alikuwa ameahirisha aanze kukifanya tena upya kuanzia dakika hii, kuanzia sasa. Kuanzia sasa shauku zote ambazo zilikuwa zimekufa kwa huyo anayetazama video hii zikaanze kuwa active tena. Asante Bwana kwa kuwa umefungua huyu mpenzi mtazamaji anayetazama video hii. Asante kwa maana anaenda kutoa shuhuda tena, anaenda kushuhudia tena upya, anaenda tena maisha yake anaenda kufanikiwa upya. Asante Bwana, haijalishi shauku yake imeharibiwa kwa nguvu za giza au nguvu za kichawi, maadamu umefungua shauku ya huyo mpenzi mtazamaji, maisha yake yanaenda kuonekana tena. Asante Bwana kwa kufungua shauku ya huyu anayetazama video hii kwa siku nyingine tena ya leo. Asante mpenzi mtazamaji, naitwa mtumishi wako Mtumishi Jovin kutoka Gospel Alarm. Kama ungependa kuchangia huduma hii, kuna namba zinapita kwenye skrini yako hapo. Ungependa kutoa sadaka kwamba Mungu amekugusa kwa njia moja au nyingine, changia huduma hii, toa sadaka zako hapo kwa namba inayopita kwenye skrini yako hapo. Ningependa pia kuitaja kama utaweza kuishika, ni kwamba inaanza na 0789 8400 66. Nitarudia tena kwa haraka haraka, 0789 84.
Lion of Judah.